Mwami wa kitongoji cha Ikobo wilayani WALIKALE mkoani Kivu-Kaskazini ameangazia maisha duni ya kibinadamu zinazopitia familia zaidi ya 1400 za wahamiaji katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo. Kuzorota kwa hali ya usalama katika kitongoji cha Ikobo wilayani WALIKALE jimboni Kivu-Kaskazini kumesababisha familia nyingi kuyahama makazi na vijiji vyao kwa kukimbia porini katika vitongoji jirani vya Kisimba na Usala ndani ya wilaya jirani ya Lubero. Kwa mujibu wa mwami huyo, familia 1415 zilizoyahama makazi yao baada ya miji yao kudhibitiwa na waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda zimepitia maisha magumu baada ya kukaa pasipo msaada wowote tangu zilipokimbia mapigano ndani ya vijiji vyao. Mwami Likanga Makasi Godefroy ametaja kwamba wahamiaji hao waliotokea vijiji mbalimbali wameumbuka vya kutosha, maana wana chakula, madawa na misaada yoyote ile ya kibinadamu katika eneo walizokimbilia, huku wengi wao wakikaa porini. Kupitia hali hiyo, wengi wao wamekutwa na visa vya utapiamlo. Likanga Makasi ameendelea kusema kuwa kurejea kwa wahamiaji hao ndani ya miji yao ni vigumu, maana vijiji vyao vimeshikiliwa hadi sasa na waasi wa M23 na nyumba zao ziliteketezwa kwa moto. Sultani Likanga ameomba serikali pamoja na mashirika ya misaada ya kibinadamu kuwasaidia wahamiaji hao ili kunusuru maisha yao na majanga ambayo imeanza kuwafikia.